I see, yani sio kwa kulewa huku, maana nimeshinda nimelewa chakali chakali yani. Mpaka mipango yangu mimi nataka kwenda kombo sasa. Yaani hata kulewa pombe hakuwezi kunizuia mimi kutekeleza kile ambacho nilikuwa nimepanga kukifanya. Manake walinywesha pombe nyingi. Mimi siwezi kupoteza malengo yangu, siwezi kupoteza focus kwa sababu ya pombe. Hapa leo na mpango wa kwenda kuiba ile funguo. Yaani funguo tabidi nikaichukue kwenye kile chumba secret room cha mtukufu Okala. Lakini sio jambo rahisi, sio jambo dogo, manake nahatarisha hata maisha yangu mwenyewe. Lakini kamata yule mtukufu Okala, sijui nitafanya nini. Anaweza kaniua na mimi. Hapa lazima nifikirie nafanya nini. Na katika misheni hii ya kwenda kuiba funguo kwenye secret room ya Mfalme Okala, inabidi nifanye nikiwa peke yangu bila kuwa na mtu yoyote yule kuniona wala kushirikiana na mtu yoyote. Manake nikienda kushirikiana na yule askari mwenzangu Kicho, yule ataenda kumpelekea taarifa mfalme, na mwisho wa siku na mimi nitaingia gerezani. Sitaki haya yajitokee. Kwa hiyo mimi hapa nitakachokifanya, nitaenda peke yangu bila kumshirikisha mtu yoyote. Yaani hii nimezamilia kulitenda leo. Na leo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kanizuia. Jamani, nimekuja kuangalia mwanangu Junior. Vipi mwanangu, unaendeleaje? Maanake wamekufungia humu ndani muda wote huu. Yaani mpaka nilikuwa nakuwaza, nimekaa na kuwaza sana mwanangu. Vipi, umekula hata?
Mama, hata ingekuwa ni wewe, hamu ya kula unaipata wapi? Yaani mimi niko humu hostage, nimefungiwa humu ndani muda wote huu. Yaani nimejisikia vibaya sana. Kitendo ambacho amekifanya baba yangu amekosea sana, kwa sababu mimi pia na mimi nina haki ya kuwa na mtu yule ninayemtaka. Hawezi akanipangia mimi mwanamke wa kuwa naye. Mimi mwanamke ambaye nimemchagua ni Melisa, na hilo hanalifahamu. Sasa kwa nini yeye anapinga hicho kitu? Anataka mimi niwe na mwanamke gani sasa? Yaani hajanifanyia haki kabisa hata kidogo.
Yani unaongea kwa uchungu mpaka unanikunda chane kwenye moyo wangu. Yani kwa kweli mwanangu, pole sana. Yani sasa unajua hata mimi babako nilikaa chini nikaongea naye. Lakini babako inaonekana yule atakuwa na matatizo ya akili, kwa sababu wewe ukifikiria kosa limefanyika na mwanamke, alafu kwa nini akufunge wewe? Wewe haukuwa na kosa lolote.
Hapana mama, hata wewe unakosea. Hauwezi ukasema kosa ni la binti. Mimi yule binti ndo ninayempenda, ndo maana nimemleta mpaka nyumbani. Kwanza ni heshima hii nimewaletea wazazi wangu. Ningeweza kufanya haya mambo maamuzi binafsi mwenyewe bila hata kuwashirikisha. Sasa nimewashirikisha, lakini inaonekana kabisa tena upande wa baba, baba yeye ndo hataki hata kunipa ushirikiano hata kidogo. Mwanamke yule hana kosa lolote, ni binti mzuri. Kwani umemwona na changamoto gani?
Labda nikurekebishe kidogo. Yaani usije ukasema kwamba mwanamke hana kasoro yoyote, kwani haujamuona? Hujaona rangi yake na ya kwetu havifanani. Rangi hazilandani kabisa. Yule ni albino na sisi ni watu wa kawaida. Sasa mwanangu, kuna mambo ambayo wewe binafsi huwezi ukayaelewa. Hata mimi mwanzoni niliona kama mume wangu amekosea, lakini kuna mambo mengine anayoyafanya ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kuna historia nyuma ambayo wewe ulikuwa hauifahamu, na kisa ambacho kilipelekea mpaka marehemu babu yako kudondoshwa kwenye ufalme wake. Moja changamoto iliyopo ilikuwa ni ngozi nyeupe kama hiyo, aina ya albino. Ni mkosi mkubwa sana kwenye jamii yetu hii. Ndio maana umeona baba yako amechukua maamuzi ya kwenda kumfunga yule binti.
Albino ni mkosi? Ni mkosi kivipi mamangu? Hem, nielezee vizuri, kwani nini kilitokea?
Sasa naona tunaenda sawa. Okay, ngoja nikupe story kidogo. Miaka 30 nyuma, kipindi wewe ukiwa bado mdogo sana, kuna jambo lilitokea kwenye falme yetu hii ya mtukufu Okala. Marehemu ambaye alikuwa ni mfalme kwa enzi hizo, Alfred Okala, ambaye ndiyo baba yake na baba yako, wewe utamuita kama babu. Yeye alikuwa ni mtawala mkubwa sana katika eneo hili, lakini alikuja akafanya kosa la kuja kutoka kimapenzi na binti ambaye alikuwa na rangi au alikuwa jamii ya albino kama huyo mpenzi wako Melisa. Sasa baada ya kuanzisha naye mahusiano, alifanikiwa kuzaa mtoto mmoja, lakini yule mtoto alifariki kutokana na changamoto za hali ya hewa. Lakini yeye kuwa na yule binti ilileta mauzauza mengi sana katika jamii yetu hii na kupelekea ufalme wetu kuanguka chini kabisa.
Sasa mama yangu, au ni mambo ya historia ambayo yalitokea miaka 30 huko nyuma, hayahusiani na mambo ya sasa. Sasa hivi teknolojia imeendelea, mambo kama hayo ni ya kitamaduni, ni mambo ya zamani, hizo ni mila na desturi zilizopitwa na wakati. Sasa hivi hawa ni watu ambao ni wazuri na ni watu ambao tunaishi nao kwenye jamii. Mimi sijaona kosa lolote, na mimi huyu binti nimetokea kumpenda sana, na mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya penzi letu.
Aha, ndio maana babako amekufunga wewe. Kumbe wewe ni mbishi kiasi hiki. Yaani mimi nakuelewesha mambo ya msingi, mambo ambayo yatatutoa sisi katika laana na mikosi, lakini wewe unakaza kichwa tu. Sasa na mimi nitaungana na mume wangu, utabaki humu humu mpaka pale utakapobadilisha maamuzi yako.
Mimi nitegemea mama yangu wewe utakuja kuwa ni mtu ambaye ni mwelewa na mtu wa kunisaidia, lakini naona na wewe unaungana na baba. Sawa, nyie unganeni tu, lakini nikwambie neno moja tu. Mimi humu nitatoka. Na nikifanikiwa kutoka humu nikatoroka, hamtakaa mnione tena kwenye kasri lenu, na nitaenda kuanzisha ufalme wangu mimi mwenyewe.
Yo, subutu. Yaani ukitoa kongoro zako humu ndani, nitakachokufanya wewe utaniona mimi ni mtu mbaya sana. Hautaweza kutoka humu ndani, maanake tumeimarisha ulinzi. Ulinzi sasa hivi umekuwa ni mkali sana. Hakuna sehemu yoyote ya kwenda. Wewe utabaki humu humu na hautakuwa na yule binti. Tutahakikisha hilo swala linatimia. Tutakutafutia binti ambaye sisi tunaona kwenye tamaduni yetu atakuwa anaendana na sisi, lakini hauwezi kumuoa Melisa kabisa. Hilo liweke kichwani. Kwa maneno aliongea huyo mtoto anaweza katoka kweli huyu. Lazima niimarishe ulinzi. Lazima niimarishe ulinzi asije akatoroka huyu. Askari! We kicho, askari!
Yes madam, niko hapa. Niambie, ulikuwa unanihitaji?
Naomba unisikize vizuri tena, nitegee sikio vizuri kabisa kicho. Yaani wewe ni askari ambaye umepewa dhamana kubwa kabisa ya kumlinda mwana mfalme. Kwa hiyo hakikisha kwamba haendi kokote, hatoki kwenda kokote, kwa sababu humu ndani ni chumba kikubwa na humu anatakiwa apate kila kitu. Kwa hiyo hakikisha haendi kokote. Akitoka kenda kokote, wewe nitakula na wewe sahani moja.
Basi sawa, usijali madam, nitajitahidi sana kusimamia hapa, hata kwenda popote. Nitaendelea kulinda hili eneo mpaka pale mtakaponipa ruhusa ya kumruhusu atoke humu ndani, lakini nitahakikisha kabisa mwana mfalme haendi kokote.
Hivi hiki chumba nilichoingia huku sio nimepotea njia huku kweli? Hiki ndo secret room ya mfalme kweli au nimepotea njia?
God have mercy upon us.
Manake huku napotokea huku kama naelekea store hivi, lakini ngoja, kutakuwa kuna njia, kutakuwa kuna mlango ambao unaelekea moja kwa moja mpaka kwenye secret room, chumba cha dharura cha mfalme. Sasa ngoja nijaribu kufungua huu mlango, nipite kwenye korido moja kwa moja niingie mpaka ndani. Nadhani itakuwa ndo njia hii hii, sijakosea. Niwe makini tu. Jamani, haikuwa kazi rahisi. Nimefanikiwa kuingia kwenye secret room ya mfalme Okala. Sasa hapa kazi iliyobaki ni ndogo sana. Ni kutafuta kila sehemu funguo alipoiweka. Sijui atakuwa ameficha wapi. Ngoja nianze kuvuruvuru kila kitu, nianze kuvuruga humu. Ni search kila sehemu. Najua kuna sehemu moja tu atakuwa ameficha hii funguo. Na nikipata hapa nitoke haraka sana, maana na sekunde kama 30 tu zibaki hapa.